Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kile ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kaweza kukifanya kwenye mitandao ya kijamii, na Juma Lokole ameonekana kumposti na kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mwanadada huyo.
Unajua Juma Lokole anampenda sana mwanamke.
Kweli eh?
Anampenda mno, alafu sijui ni kwa nini. Yaani mara walipokuwa wameachana Diamond alikuwa anampondea sana, lakini sasa kila siku unajua kila siku yani haiwezi kupita siku mbili tatu anamposti.
Kweli.
Nini anamposti, anamsifia. Anampenda sana. Mimi nahisi ni Wasafi wote. Huwa wanakaa, unajua wana kama wanakutanaga huenda wanakuwa wanapiga story. Aisema unajua Zari bana ni mrembo, unajua Unajua wanaanzaga zile, unajua Diamond, unajua katika wanawake ambao kutembea nao mimi namkubali fulani.
Zari ni kisu bwana.
Unajua hata mimi namkubali fulani, hata mimi namkubali fulani, unajua ndo kama zile. Vipi lakini Tanasha, unaona kaonaje? Tanasha sawa alikuwa poa. Unajua ndo zile yani zile story, unajua pia wanaume ni wengi.
Kweli.
Alafu wanakutana mara kwa mara, mkonche kama juzi kwenye ma event, wakaona kwenye kamati za harusi wanakutana.
Kweli. Kweli.
Baada ya kamati kuna kupiga story.
Kweli.
Kwa hiyo bana Juma Lokole anamkubali sana mwanamke.
Yaani na sasa mimi nashindwa kuelewa kwa nini Juma Lokole sasa kama sivyo ameanza kuandika macaption marefu hivi, kwa nini pale mwanzo alimchukia?
Sijaelewa.
Kipindi anatoka kwa Mondi.
Sijaelewa, afu na Mondi
Au ndio ile kwamba popote alipo Mondi, kama Mondi kaacha, mimi sina haja ya kuanza kujipendekeza.
Kuendelea tena. Sasa afu asivyo tena, au na Juma Lokole atakuwa juu mwanamke ambaye anaolewa na Diamond au huyu?
Ndio.
Au ndo Zari?
Kwa sababu ya haya macaption
Kwa sababu hizi caption hizi kila saa unamposti, au ndo anataka tu wanamsifia sifia, mwisho wa siku aje amuumize.
Danganya toto.
Yani kwamba kila siku na mbona kina Juma Lokole anampostigi, mwisho wa siku anakuja anatangazo mwanamke sasa ndo official wa Diamond. Zari anatoka Insta, anazima, anauza account kwa dalali.
Anauza account yake kwa dalali.
Kwa dalali wa manyumba na majengo na viwanja. Itakuwa ni hatari sana. Unajua kuna kipindi ambacho nakiona kuna watu watakuja wataumia sana endapo Diamond atamtangaza mke wake official. Nimeona kwa original nini?
Originalist.
Originalist amesema kwamba hivi kodi nataka nifungue. Nataka nilete issue kamili ya kwa sababu ameposti, ameweza kumposti yule Jihan na akamposti na Zuchu na Diamond, akasema hao wote ambao mnaongea sio mimi, kodi tayari nimeshaipata mwanamke.
Kwa sio Diamond, sio Zuchu wala sio Jihan wala sio Zari.
Ya, sio Zari, kwamba kodi wamemuuliza pale ni nani, ni Wasauzi hamna. Akasema kodi nitawafungulia, nitawaletea picha. Watu wanataka picha kwa hamu sana sasa hivi. Picha wewe mwanamke. Na watu waombea hao ni wataalamu sana hao.
Wanasaka material.
Toka jana, toka juzi ipo sema kwamba Diamond tumeshatoa posa, tumefanyeje? Wakaanza kucheza sasa ni wapi? Mkuu wa mkoa alikuwa wapi? Ameenda kutoa, anataka kutoa mali wapi? Kwa na mchezaji toka kwa mkuu wa mkoa. Unakuta anampiga hata mama Kia ni yule mama nani?
Mama Kia ni
Mama Kia ni anapiga simu, vipi alienda ni wapi? Tuambie. Kwa hiyo ukuta kodi zinafunguliwa muda sio mrefu na picha inaanza kusambaa mtandaoni.
Kweli waambia wanasaka material.
Sana. Kwa hiyo kabla Diamond kumtangaza Atakuwa ameshajulikana.
atakuwa tayari ameshajulikana.
Bora tu amtangaze.
Na kama sio kujulikana basi atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watatajwa.
Yeah, sio muda mrefu.
Sio muda mrefu.
Yaani
kwamba atakuwa ni huyu au sio, kama yani Originalist atatajwa wa kwake, Kalema Story atatajwa wa kwake, sijui na nani atatajwa wa kwake, sijui Mange Kimambi atatajwa wa kwake.
Miongoni mwa wale atatokea mmoja.
miongoni mwa hao sasa waliotajwa Lazima atatokea mmoja.
Kabisa.
Unaona? Sasa Juma Lokole bwana akaweza kumposti Zari kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba chombo hicho mwanamke na nusu, akiamua kuwatikisa anawatikisa kweli kweli.
Kwamba chombo hicho Yani chombo na nusu, yani sio kama Mwanamke na nusu.
na nusu. chombo mwanamke na nusu.
Akiamua kuwatikisa wana Insta anatikisika.
anawatikisa Sasa ukiangalia caption kama hizi Alafu akasema kwamba mambo yamepamba moto.
na anamsifia. Mambo yamepamba moto. Alafu ukicheki kwa Zari hapa ni hii ni filter au nini? Unajua mrembo.
Mrembo kweli.
Yaani mtoto yani aise, yani Unaweza kumla kabisa.
Mrembo kweli kweli. Wacha
Unaweza kumtengeneza supu asubuhi na asiishe, utaki aishe kiasi unakuwa unagusa kidogo narudi.
Sasa naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa Sofia Stone anasema kwamba anakutikisaga wewe, sio sisi. Huyu hapa mwingine sasa, huyu ni dada T anasema kwamba Diamond Platnumz kwa ujeuri gani alionao. Kuna mwingine anasema kwamba wewe kweli chawa wa Diamond Platnumz. Kuna mwingine anasema kwamba huyu ni Juliet Lakwahi anasema ni mrembo balaa Mama Tifa. Huyu hapa ni Shemedi San anasema huyu ni zeluzelu au sio kwa muedit huo.
Kwamba kaedit mpaka hatari.
Kaedit mpaka hatari bwana.
Zari Zari amekuwa mrembo sana hivyo eh.
Amechanganyikiwa
Ndio maana hata Juma Lokole ameamua kumposti. Ni hatari.
Huyu hapa anasema kwamba Juma kama Juma kwa upambe tu. Hujambo.
Of Course, yani
Hivi unajua Zari, hivi Zari akitua hapa Bongo sasa kwa malako ta. Sijui ataongea na Juma, sijui hamna.
Anaweza kaongea, ukuta ushaisha, ukuta shamfuata DM akamwambia naomba nisamehe, afanyeje vitu kama vile, akaomba msamaha.
Ilikuwa tu ni unajua sisi bwana wote ni watu wa mitandaoni.
Watu wa mitandao tuna sometimes mimi natafuta followers, maisha yangu yaende, naomba nisamehe, mimi nakupenda sana. Na shemeji yangu, unajua naomba nisamehe. Zari fresh tu anaweza kumsamehe kilo safi, maisha yake mengine akaendelea.
Mwingine anasema kwamba nampenda sana Mama T. Mwingine anasema kwamba Juma, mbona kama hatuoni matukio huko harusini? Kuna anasema kwamba anajitikisa mwenyewe. Kamalizia katusi fulani hapa. Kuna anasema kwamba anatikisa. Kuna anasema kwamba jamaa naachwa sana. Huyu ni anaweka tangazo.
Anaachwa,
Anasema kwamba jamani naachwa sana na wapenzi wangu. Sijui na shida gani? Mbona mimi ni mzuri tu na navutia au nimerogwa? Kwa nini sidumu na wanaume? Mbona kama sielewi hivi jamani?
Tuma picha zako tuzione. Wewe nani? Anaitwa nani huyo? Anaitwa Latifa.
Huyo anaitwa Latifa Kisura.
Dadake na Tifa.
Dadake na Tifa, mtoto wa Diamond huyo.
Yeah.
Ukiangalia hapa kwenye profile yake, ana followers 3989. Ni actress, video vixen, business woman, I'm not a slay queen, acting my job.
Nakwambia anaacha sana.
Kuna mwingine, I'm fighting for looking my own money, thank God. Alafu akaweka ni Mtanzania. So anasema kwamba jamani naachwa sana na wanaume.
Naachwa sana. Kwa hata watu wamsaidieje? Sisi wanajamii au wanatugeza tumsaidieje?
Kuna anasema kwamba ila Juma da, kuna anasema kwamba hehe, hello, nimekubali sana ila wewe kidada una kihelehele sana. Kuna anasema kwamba Juma huyu atikisi mtu Afrika hii, kiboko yake ni Hamisa Mobetto tu na amekwamba kimesha amekifanyaje? Na amekimesha huyu mzee.
Amekimesha.
Sasa ndio nini?
Tayari Kiswahili.
Kuna sema kwamba naona msiba umeisha jamani, tuendelee na mambo mengine. Unajua hata Juma Lokole pia aliweza kuulizwa bwana kwamba Juma Lokole unasemaje kuhusiana na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kuonekana kuambiwa labda maneno yale kwamba oh bwana tuache kwanza tuna msiba, alafu Zari akaja kuajibu watu kwenye comment ya nini, akasema kwamba Zari naye bwana asiuzi bwana ameshazidi bwana, yeye kila kitu anajibu tu, anajibu tu.
Kila kitu
Wewe mwanamke gani huyo bwana?
Ukiwa star kidogo utakuji vitu vingine unakaushia.
Unakaushia,
Wale umetukanwa hivi unataka kujibu, unataka kujibizana, utajibizana na wangapi?
Kweli.
Una followers milioni 8.
Kweli.
Watu wamekujibu watu 10 au 100. Utawajibu wote, utakuja juu au utakuwa unaingia live kila siku, unaweka mabando ya kuingia live, unaanza kutukana watu na kwa sio ushikaji. Kwa ukiwa msanii, ukiwa star kidogo utakuwa kuna vitu vingine unapotezea.
Kweli.
Unakuwa kama vile akina Tanasha. Tanasha mimi napenda sana kiukweli. Yaani ndio maana napenda Ndio maana napenda kutolea sana mifano ya Tanasha.
Hajibu mtu.
Tanasha yeye ni mtu, ni mwanamke ambaye anafikiria mbali sana.
Kweli.
Yaani kabla hajachukua maamuzi anafikiria sasa hapa nakufaidisha nani? Au utaonekana mimi ndo utaonekana mimi sina Sina, mimi ndo labda sina akili yani sasa bado tu nikaushie.
ndo bwege.
Sasa ndugu yetu yeye kidogo tu ukimzingua kaishaingia live.
On the spot. Bwana, sisi sio waongeaji sana. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.